Karibu tena katika simulizi na mwendelezo wa simulizi yetu nzuri inayojulikana kwa jina la Siri. Siri. Mimi ninaitwa Genius Amon nikitokea hapa Empire Studios. Ninakuomba usiache kusubscribe katika channel yangu ya YouTube ili kuendelea kunipa support, lakini pia kutengeneza nafasi ya kuwa wa kwanza kupata simulizi na miendelezo yetu tukiachilia hapa. Naamini utafurahi, utaenjoy. Leo nimekuletea simulizi inayojulikana kwa jina la Siri. Na simulizi hii tayari tumeiachilia na huu ni mwendelezo ukiwa ni sehemu ya 17. Karibu. Karibu tena kwa mara nyingine katika mwendelezo huu inayojulikana kama Siri. Nakumbuka tumekuwa na mwendelezo mzuri sana kuweza kuijua siri iliyoko ndani ya simulizi hii, na sisi bado tuko tunaendelea, hasa siri iliyojificha katika haya tunayoyapitia. Nitakukumbusha machache kutoka kwenye simulizi au episode ya 16, halafu kisha tutaendelea vizuri katika ya 17. Tuliishia eneo ambalo ndugu yetu anaitwa Rashid, au pia tunaweza tukamuita Richard. Alikuwa amekaa katika mlango wake, mlango uliokuwa unaelekea chumbani, sehemu ambako huwa anakwenda kupumzika, akiwa anajaribu kutafakari na kufikiria ni nini cha kufanya. Lakini baada ya kuwaza kwa muda, alienda kupumzika, na kesho yake aliamka akiwa anaelekea sokoni kwa ajili ya kupambana kuipata 100,000 ambayo ameambiwa aipate ili aweze kukamilisha matambiko yake, ili aweze kufikia sasa utajiri wake. Ni nini kitakachoendelea? Na kukumbusha tena, usiache kusubscribe katika channel ya YouTube, like, toa comment, pia na kushare kwa wengine waweze kushiriki pamoja nasi. Naomba tukutane katika sehemu hii inayofuata ili tuweze kujua mengi katika hii simulizi. Ndiyo. Sasa alipokwenda sokoni siku iliyofuata, alifanya kazi kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Hakukaa chini kufanya kazi ya udarari, wala akwenda kwenye ule mwamvuli wake ambao alikuwa anakwenda kufanya kazi ya uwakala. Alibeba mizigo sokoni, alikwenda huku na huku ili aweze kuipata hiyo 100,000. Hakuangalia tena kudhalilika au kudharaulishwa. Richard alibeba mizigo kwa kiwango ambacho hata wabeba mizigo pale sokoni hawakuwa wanamuelewa kabisa. Alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa akipambana na kutafuta 100,000. Hata mzigo ambao haukuwa unastahili kubebwa kwa shilingi 1,000 yeye alibeba. Hawakuwahi kuijua siri ambayo iko ndani ya moyo wake. Hawa wabeba mizigo hawakujua kabisa. Hawakujua ni nini ambacho alikuwa anakipambania. Ndiyo, muda ulisogea. Muda ulisogea. Ilifika jioni akiwa anarudi nyumbani. Akiwa anarudi nyumbani. Sasa kumbuka, hii ni siku ya kwanza ambayo anatakiwa aanze kufanyia kazi masharti. Alipofika nyumbani ilibidi akaoge kulingana na uchovu aliopata huko sokoni. Nakumbuka maji aliyoambiwa kuoga yalitakiwa kuwa ni maji ya chumvi, achanganye chumvi kwenye maji ya kuoga. Na hiyo chumvi alipewa, kilikuwa ni kikopo fulani kilichokuwa kimebeba ile chumvi. Tayari maji yalikuwa yameandaliwa, aliyaandaa kwa ajili ya kwenda kuoga. Alinuia maneno ambayo aliambiwa kuyanuia katika maji ambayo anakwenda kuyaoga, lakini kupitia kile kitu alichopewa kutoka kwa mganga. Kama unakumbuka vizuri, unaweza kuwa shahidi kwamba kuna kitu alipewa pale kwa mganga kabla hajapewa masharti. Aliweza kuoga na kumaliza kuoga, lakini kipindi anatoka bafuni alishangaa kukutana na mwanamke ambaye walikwisha kutengana kitambo. Alikuwa amesimama mlangoni, ambaye alikuwa amempenda, lakini baadaye mwanamke huyo alimkataa. Naye sio mwingine, ni mwanamke Angel. Angel leo anaonekana kuja kimahaba zaidi. Amemkumbuka mshikaji wake. Alimwambia, kwa kweli nimekumisi. Na aliongea hivyo huku akiwa anamsogelea akimpapasa papasa. Richard alikuwa kifua game. Naposema kifua game, yani hana nguo yoyote katika mwili wake zaidi ya taulo aliyokuwa ameikunja kiunoni. Muda huo Richard au rafiki yetu na ndugu yetu anaitwa Rashid kwa jina jingine alikuwa anamshangaa akiwa amejifunga taulo. Mwanadada huyu alikuwa anampapasa papasa kifuani, alikuwa anataka kumkisi, lakini Rashid ama Richard akamuuliza, unataka kufanya nini? Wewe unafanya nini hapa? Lakini Angel akaomba msamaha, naomba unisamehe, nimekukumbuka, nimekukumbuka, nimekuumiza sana. Alikuwa anaongea huku akiwa anajaribu kumvuta ili aweze kumpiga kiss. Inaonekana mwanadada huyu alikuwa amemisi vitu vya huyu kijana anaitwa Rashid au Richard. Lakini Richard ama Rashid hakuwa tayari kabisa kuweza kupoteza nafasi ambayo amepewa na mganga. Alimuuliza, hujanijibu swali. Hujajibu swali langu. Haujanijibu swali langu. Angel, unafanya nini hapa? Angel alimwambia, vizuri eh? Kwanza kabla ya yote nimekuja hapa kwa sababu wewe ni mtaalamu. Wewe ni mtaalamu unayeniwezesha. Unajua kunipeleka. Ndio, unajua kuniwashia moto. Alisema hayo huku akimsogelea na kutaka kumpiga busu mdomoni, akiwa anajaribu kumlazimisha Rashid ama rafiki yetu Richard kumkumbatia. Yani anamvuta Richard aweze kumkumbatia, lakini Richard alikuwa anamkwepa kabisa. Alikuwa anakwepa. Richard alimwambia, unatakiwa kuondoka. Angel aliuliza, kwa nini? Lakini Richard ama Rashid hakumjibu. Alimwambia, wewe ondoka tu. Angel aliendelea kumvuta kimahaba na kutaka kumwingiza katika mtego. Lakini kwa Richard haikuwa rahisi. Angel alisema, hauwezi kujifanya kama vile haunihitaji tena. Aliendelea kumimina maneno matamu ya kumlegeza mwanaume. Unajua hajajua ni nini ambacho Richard ameamua kukifanya sasa hivi, na ndiyo maana nafikiri yuko na Richard wa kipindi kile. Angel alisema, sikukuacha kwa sababu huna hela, ila ni kwa sababu zilikuwa ni hasira. Unajua, unaelewa, lakini zaidi ya yote unajua jinsi maisha yalivyo magumu. Sikuwa na namna, na mimi ni mwanamke, nilishawishika, lakini nilifanya hivyo kwa sababu niliamini huyu mwanaume anaweza Akanipa pesa ili tuweze kulipa bili za mama yako kule hospitalini. Aliongea huku akimsogelea, akisogea kumpa kiss. Alifanikiwa kufikia kwenye midomo ya aliyekuwa mpenzi wake na kumkiss. Aling'ang'ana na midomo hiyo, nashindwa kueleza. Ni kama Richard alikuwa anaanza kulegea kwa maneno ya huyu mwanadada, lakini jinsi alivyokuwa anamshika mwanadada huyu alikuwa anamlegeza kabisa. Richard anaweza akakosa nafasi ya kutimiza masharti kwa mganga au ni nini? Anakosa ujasiri wa kuendelea kupinga amri ya hisia alizonazo kwa huyu mwanamke. Kumbuka alikuwa anampenda kutoka ndani ya moyo wake. Mwanadada aliendelea kuhangaika, lakini Rashidi alikuwa anajaribu kumsukuma kumtoa katika mikono yake, lakini mwanadada aliendelea kung'ang'ania. Alisema, kwa kweli ninajua nimekuumiza, huku akiwa anambusubusu kifua chake. Hii ni story ya rafiki yetu anaitwa Rashid. Alikuwa anaitwa Rashid, pamoja na simulizi inayobeba maisha yanayohusu na vijana wengi tulionao leo mtaani. Angel aliendelea anamvuta aweze kusogea karibu na yeye, lakini Rashidi yuko hatarini. Akili yake ni kama inaenda inarudi, inaenda inarudi, kwenye hatari ya kuweza kumrudisha mpenzi wake ambaye alimwacha mwanzoni kwa maneno magumu, huku akiwa anapoteza nafasi ya kuwa tajiri, kwa sababu mganga alimwambia anaweza kuwa tajiri kama akikubali kufuata masharti. Kumbuka sharti mojawapo alilopewa na mganga, hatakiwi kulala na mwanamke ndani ya siku 7 mfululizo mpaka aweze kukamilisha kazi, waweze kukamilisha kazi yao ya kuweza kupata utajiri. Ndiyo kijana huyo sasa nini atakachofanya? Nini kitakachoendelea? Atafanikiwa kukwepa mtego huu? Ni wanaume wachache wanakwepaga hapa. Labda yawezekana kwa sababu aliwahi kulala naye, hana cha kushawishika nacho zaidi. Kumbuka hao walikuwa wana mahusiano toka mwanzo, ni mpenzi wake, ni wapenzi. Richard alikuwa anampenda kwa dhati huyu mwanamke, wana hisia zote kwa pamoja. Hajapata utajiri na mtu wake amerudi. Kwa hiyo hii inatosha kuamini kwamba hajaletwa na pesa, kwa sababu kama angelikuwa tayari ni tajiri basi inawezekana angeletwa na pesa, lakini hajaletwa na pesa. Vipi kama Angel ungelikuwa ni wewe? Kama amini ungelikuwa wewe ni Rashid, ungeweza kuruka huu mtego? Mzigo umejileta mbele, ni wewe tu. Hatujajua kama rafiki yetu Rashid, au tunamtambua pia kwa jina la Richard, ataweza kuruka hiki kizingiti. Tukutane katika sehemu inayofuata kujua mengi zaidi. Tafadhali usiache kusubscribe katika channel yangu ya YouTube ili kuweza kujua mengi yatakayojiri katika simulizi zote ninazozileta, na uwe wa kwanza kwa ajili ya kupata vigongo vipya. Bye bye.